Anazijua changamoto zote, anazijua mpaka huyu kaka akamwambia, mbona umpe ushirikiano mama yako? Mama yenu mbona anaonekana anawapenda? Mbona anawapenda? Malaika huyu hapa nalia naye kaja kulia nyuma ya mgongo, lakini sio mtoto wangu yule. Mtoto wangu wa kwanza mimi ananipa changamoto.
Tokeni. Kaeni huko.
Mimi siku nitanyooka kweli, siku mtanikuta humu ndani nimeoza kwa kalaza walimwengu na kwa kalaza huyu mtoto.
Tokeni, mnamaanisha bahasha jamani.
Anipe ushirikiano. Hujui meseji namtumia meseji ni nani yangu, meseji ni nani yangu.
Usilie, unampa laana.
Unalia mama nani? Nalia kwa uchungu, naumia.
Ukilia unampa laana. Machozi
Alishaniambia haiwezi kumpata laana yangu.
Nisubiri nikwambie, machozi yako ni sumu kubwa kwake. Afu yeye hajui kwa muda huu, pale atakapomjia ndo ataelewa. Usio unalia,
Egi ile kichwani mwake kama mimi na mamangu anaitwa Sara na mamangu anaitwa Epi, kichwani mwake alipo. Wewe hapo ukatishe kamera tu uone watakavyonidharau. Katika wale wafuasi wa Yesu na yeye mmoja hapo. Egi yupo kama Yuda huyu. Manani mimi nimeanza kula milo mitatu baada ya huyu dada kunitafuta Zamaradi. Ndo nakunywa chai, ndo nakunywa supu, sikufichi. Ndo nakunywa supu dada yangu baada ya Zamaradi. Kwa nini nifiche? Kwa nini nifiche? Mimi nilikuwa naonekana takataka kwa kila mtu, kila sehemu. Lakini sasa hivi ndio maana ambao wanakudharau siku moja tutakusalimia kwa heshima.
utapata na marafiki usiowajua.
Hata nisiowajua wengine mpaka leo nimeshindwa kustahimili, wananiita wakati walikuwa wananikataa. Tangu wanaona niko na huyu dada nimekuwa na marafiki ambao sijategemea kama watakuja kuwa na wale waliokuwa wananikataa ndio wanagombana wenyewe kwa wenyewe mpaka wanaapizana, mpaka wanapelekana mapolisi.
Umeona,
Ya, umuulize siku hiyo
umetubadilishia hali ya maisha,
mama nani, siku hiyo namuonesha mwanangu laki hizi na 40. Mwanangu dawa Zamaradi kanipa, kasema nikanunulie nguo ya sikukuu. Nafika Kariakoo mimi nimeambulia kupata madera haya manne, ila lobakia yote nikasema dada asinione mbabaifu.
ila uwalizishe watoto.
Niliwanunulia nguo. Niliwanunulia nini? Nguo. Hajawahi yule. Kuna siku nilitukanwa, huyu hapa mpangaji mwenzangu alimtukana. Alimtukana huyu mwanangu. Kisa tulizoeana kama tulivyozoeana mimi na wewe. Sasa mimi sinaweza nakwambia kabisa dadaka wewe hapa kwako, umeelewa? Kwa sababu watu mnapokuwa nyumba moja mnakuwa kama ndugu. Ingia huyu akawa kaingia kwa yule dada, hajampa taarifa. Akachukua kipochi na kiatu. Umeelewa eh? Yule dada mimi nakumbuka siku nipo kwenye samaki. Narudi natua tu, yule dada kaja mbio. Mama Egi alichonifanyia sijapenda. Nipo na wateja wamejaa kwenye meza ya samaki. Yani wanasubiria nioshe, wengine wanataka wabichi, wengine wanasubiri walokaangwa. Mama Egi mwanao alichokifanya sijapenda. Kafanyeje? Yeye kaingia kwangu. Kwanza kaingia chumbani kwangu bila ridhaa yangu. Kachukua kiatu na pochi. Jibu langu mimi nikamwambia kama kafanya hivyo hajafanya kweli. Kumbe wakati niko kule, maana ile nyumba nilikuwa nakaa tulikuwa wapangaji 12. Aliwaita wapangaji wote, na wapangaji wote wengine wote wameolewa, wote wameoa. Aliwaita wapangaji wenzangu, kumbe mimi ndo niko barini, sina taarifa. Huyu kashachukua hivyo viatu na pochi katoka, kashawambia. Aliniita mpangaji mwenzangu mmoja, kaniambia Mama Egi, umaskini mbaya sana, umaskini mbaya sana. Mama Egi, mwanao leo kakudhalilisha hadi wewe. Kwani vile viatu bei gani? Zile pochi bei gani? Leo Mama Maili kaongea maneno makali kuhusu mtoto wako. Mama nani, nilivyomaliza kukaanga samaki, niingia ndani nililia. Nililia. Egi sifichi, nasema live, huyu mwanangu mwenyewe nimemzaa tarehe 19 mwezi wa 12 mwaka 2006. Lakini mtoto wangu huyu ni mtu kitu. Egi nitapokuwa na kitu mimi ndo ananipenda. Egi nisipokuwa na kitu ananijibu anavyojisikia na wala hanipendi. Egi mtu kitu kweli. Simfichi, sikufichi kaka.
Egi ni mtu kitu kweli. Mimi mama nani nilikuwa naokota nguo, naenda chuo kikuu, naenda kuambia wale wanafunzi, wananijua mimi wanafunzi wa chuo kikuu. Jamani, naombeni nguo, napeleka kwa wahitaji, nachukua zile nguo mimi napeleka Dodoma, nahangaika baridi kama hilo niko na tena, nimeanza kwenda naye yeye. Kwa nini sasa hivi asiseme mamangu katulia? Yeye anachotaka akiwa na kitu, nikiwa na kitu, ataniita majina yote mazuri ya duniani. Nikifulia tu siku mbili, mimi sina thamani kwake.
Hiyo kauli yake aliongea ile siku ambayo anasema kwamba alikuwa anaongea maneno, yani sijui ndo hasira, yani sijui vipi, yani kama ameona nilivyomshtumu kuhusu ile message, japokuwa haikuwa mbaya, lakini aliona kama nimemshtumu. Kwa hiyo akaniambia mimi mtu kitu kwamba yeye akiwa na hela kwamba mimi ndo nakuaga upande wake sana, lakini ukiangalia mara nyingi sio kweli, kwa sababu mimi nakuwa naye akiwa nacho asiwe nacho, na ukiangalia siwezi simsimange, yani kama mimi kumsaidia, yani kiufupi mwenyewe amsaidia, na siwezi kusema eti namsaidia, ni wajibu wangu kwa sababu mama yangu, japokuwa sina, lakini iko kidogo nilichokuwa nacho namsaidia, lakini kama ninavyosema mama yangu kamdomo.
Be mama nani?
Usio unaongea mengi sana.
Mimi naumia.
Da.
Usinione hivi mimi naumia. Mimi naumia mama nani?
Sawa. Na pia hata mzazi usipoongea mtoto akaendeleza maovu ukaumilia hapa, ni shida na yenyewe pia. Afadhali hata hivyo ukiyatoa yanapunguza hapa kwenye moyo maumivu.
Huyu hapa nimemuomba, sio kama mwanangu wa kumzaa. Nimemuomba huyu binti. Kazi zangu hizi za kushughulika shughulika za kushuti, umenielewa, siwezi kuhangaika na mtoto. Lakini sikufichi thamani anaonipa huyu binti, namuona kama mwanangu nilomzaa. Namuona kama mwanangu nilomzaa. Anaweza akamuogesha huyu, akamchukua. Mimi siku hizi sitembei na huyu mtoto na video. Nimemuomba huyu, naomba niangalizie ni mtoto wangu. Mimi leo huyu hayupo, yeye nimemuomba tu. Lakini ndo message, njoo mchukue mtoto wako analia, mimi napika. Nakuja hapa nakuta hajapika, yeye ni kuchati, kuchati na yeye. Mama nani? Mama nani? Siwezi kupumzika duniani. Tapumzika hela kwa Mwenyezi Mungu. Na sio kwamba hajui changamoto ninazopitia, anazijua.
Yeye ni mwanamke.
Anazijua.
Mungu kuna mengine ambayo kwani hajawahi hata kuzaa.
Ana mtoto huyo.
Ana mtoto.
Ana mtoto.
Ina maana si anaujua uchungu jamani.
Ana mtoto.
Cha kwanza mtoto wake hata hapo ameona mtoto wake kukaa mbali na mama yake hawezi.
Bwana mimi nahangaika mwenzenu mimi. Mimi nahangaika mimi.
Piga magoti, muombe mama msamaha, sitarudia tena na usirudie kweli tena. Kama hivyo analalamika, anasema kwamba kila kitu umeachiwa mapema, ungekuta umepika. Mimi niko ndani namsikiliza. Basi huwa unafanya kabla hajafika, alizika mama yako.
Basi anijibu vizuri. Anijibu mbona huyu hapa mtoto namjibugi hata vibaya. Mama nisamee.
Unajua furaha ya mama yako ni kukuona wewe na vile utakavyomsikiliza, utakavyoishi naye. Na mama yako furaha yake ni wewe, ukae ukijua. Yaani hakutakuwa na furaha wala amani hata kama akishika shingapi mkononi, kama umheshimu mama yako.
Sina furaha. Mimi watu wananishangilia lakini yani najikaza.
Alafu kinachokurudia kingine ni nini? Kitakachokurudia kingine ni laana. Ikatae hiyo laana, mkatae huyo shetani. We mshike miguu mama yako, mwombe msamaha. Ni laana, shauri yako. Lala kwenye miguu ya mama yako, lala, muombe msamaha, usirudie tena. Sisi tumeshayaona, tumeshawaona watu wako kama wehu vichwa vyao kwa laana ya mama. Yaani unakuwa hueleweki duniani.
Mama msamehe. Mama.
Bado hajalizika.
Hajalizika, lala kwenye miguu ya mama yako.
Manane huyo msimlazimishe, mwache. Umesikia Manane? Huyo Huyu mtoto jeuri hapa ananiektia, mimi sitaki msamaha wake, mimi nafsi siwezi nikasema nimemsamehe wakati nafsi yangu bado haijatulia.
Umeona sasa mama yako anachosema? Lala kwenye miguu, kunjua nafsi ya mama yako wewe, upate baraka duniani na ahera na uzuri wako.
Mimi siwezi.
Kwani hiyo yote tumeshayaona?
Kwao wakaniambia tu, mamako si unamjua wewe mwenyewe, si unajua jinsi ulivyoishi naye, wewe kamuombe msamaha tu kama kumlizia. Nilienda kumuomba msamaha kikweli, lakini huku roho inaniuma kwa sababu kitu sijakifanya. Niliomba msamaha tu kwa kumridhisha, lakini roho iliniuma, akanisingizia maneno mengine ambayo mimi sijayafanya na sijayatenda.
Ya nini yani? Yaani mimi mbaki hii ndio maana nakwambia ya nini ndugu yangu? Ah, sio nini bwana, uko kama benki unapenda hela. Ah. He, makao na bibi uniachie. Nataka niende naye mpaka Mtipesa.
Eleza maelezo vizuri.
Haya jamani.
Kwa hiyo mimi ananitaka na najua hapa kuna Mama Deni, kuna Eva.
Leo babu yangu alikuwa anasomea marehemu.
Jaza maji.
Alikuwa anasomea marehemu leo babu yangu Mzee Mwasimba. Kamsomea marehemu mama yangu, kamsomea marehemu bibi yangu, kamsomea bibi yangu mama yake mzazi. Baada ya hapo wakaenda kanisani, kutoka kanisani wakaja hapa, wamepika, wamekula. Kwa hiyo sasa hivi wana muomba Mwenyezi Mungu. Yaani ukoo wetu una matatizo jamani. Ukoo huu unaoitwa kwa maana koo ziko mbili. Huko ukoo wa kwa mzee Mwasimba, huko ukoo wa nani wa Dominiki Kumpeme.
Na leo tulikuwa tunafanya kumbukumbu ya kumkumbuka marehemu. Yeye atasema ataita mama yake mkubwa kama bibi yake. Kwa hiyo kama unavyoona familia hapa tupo, basi tulikuwa tunafanya kumbukumbu yake ambaye alifariki tarehe 17 mwezi wa kwanza mwaka 1990 na 2019, kitu kama hichi.
Pamoja na marehemu bibi yangu na mamangu mzazi. Leo walikuwa wanakumbukwa. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Baadaye mamangu mzazi anafuata mamangu huyu hapa ambaye ni mama wawili.
Katika kumzungumzia sasa ni mtu, niseme ni mtu wa watu. Anajulikana popote anapokwenda, yani ni mtu mwepesi kwa katika kujulikana na ucheshi wake na kila kitu. Naweza nikasema kwa hilo. Ya kumuelezea ni kwamba aishi na watu vizuri, sio kila mtu anayecheka naye ni mtu mzuri. Wengine wazuri, wengine ndo kama hivyo wanacheka na wewe kwa ajili ya faida zao. Unaona eh? Maana kila mtu ana tabia yake, na yeye namsihi kwenye tabia kuwa na tabia nzuri, kuishi na watu vizuri pasipo kugombana na nini. Yeah, nimemlea mwenyewe. Baada ya mama kufariki akaacha hawa wawili, mmoja kakake ambaye sasa hivi hayupo, akamwacha huyu mdogo amemaliza darasa la 7. Alipomaliza shule hakuendelea tena hapo, ikabidi nikae nao mimi nikawalea mpaka wakafikia umri. Kakake hapa hayupo, ndio mpaka anafikia hivyo sasa hivi na watoto wake watatu. Anaishi maisha ya kujichanganya na kuhangaika, anapambana, ndo kama hivyo. Historia yake na mama yake kwamba kwa sababu mama yake kamwacha kati bado hajajitambua kusema kweli, mpaka mtu kumaliza darasa la 7 bado hajajitambua vizuri. Angemwacha labda ana mtoto hata mmoja, ningesema kwamba alikuwa ameshajitambua, lakini alikuwa bado hajajitambua, bado alikuwa anahangaika na maisha na anahangaika naye, bado alikuwa mdogo. Kwa hiyo sasa hivi kashakuwa, kashajua maisha ni nini, na mwenyewe anahangaika, anapambana na watoto zake popote alipo, anakubalika na watu kibao. Yaani hapa Msisili yote ukiulizia hapa Sara Domi umempata. Tofauti na mimi, kuna watu watanishangaa kwa nini mama yake, kwa sababu mimi sio mtu wa kukaa kaa nyumbani.
Juzi kulitokea changamoto, hiyo changamoto iliyotokea kwamba kuna mjomba wetu hatujamuona takriban kama miaka 20, tukaja tukapigiwa simu kwamba yule mjomba wetu amefariki. Kwa nani? Kwa uchunguzi, kumbe yule mjomba wetu hajafariki, ni mvuvi. Yaani mvuvi anavua sehemu mbalimbali. Tukaja tukapata taarifa kwamba mjomba wetu kwamba hajafariki, yuko hai. Kwa na sisi sasa tukaamua hapo hapo tunapofanyaje, tunapowakumbuka wa marehemu, naye pia tumuombee dua arudi nyumbani. Lakini leo naona ingekuwa kweli, ingekuwa sio tena dua ya kuombea wazazi wetu, ingekuwa tena dua ya kufanyaje, ya mazishi. Ndio huyu mjomba wangu mwizi mwizi. Kwa hiyo aliondoka miaka hiyo, kamwacha mtoto wake wa kwanza, huyo sijui ndo ana sijui ana mwaka au mtoto wake wa pili ndo kamwacha anatambaa, akaondoka zake. Alivyoondoka tena akakaa, akarudi kwa babake, kurudi kwa babake akaiba kreti la bia na baskeli, ndo hatukumuona tena. Tunapata taarifa huyu mtu kafa. Huyu mtu kafa. Tena hizo taarifa Egi huyo ndo alikuja kuninong'oneza mimi. Mama, mama, nasikia babu Edward amefariki. Babu Edward amefariki. Pale pale mimi nikaanza kulipiga lio. Habari hizi kakwambia nani? Kaniambia nani? Halima. Halima ndo mjomba na huyo marehemu hai ndo mwanae, mtoto wa dada yake. Ikabidi sasa mimi nimwambie nani? Mzee Mwasimba yule babu yangu. Babu, babu, nasikia Edward amefariki. Pembeni kulikuwa na mamangu mdogo anaitwa Stella. Anaitwa Stella. Alikuwa anakunywa mwenyewe yake komoni yake pale pale, na alivyonong'onezwa kwamba mjomba wetu kafa, akamwaga ile pombe. Alipomwaga ile pombe, tukaanza kuulizana, tunalizana, tulizana siku ya kwanza, ya pili, ya tatu. Kama unavyojua familia yetu ya kimaskini, jamani, tuchangachangeni michango, tukafanyeje? Twende tukalinani ile kaburi, tukaliona ile kaburi. Haya, anapiga simu mtu sasa hivi, jamani, za huko nzuri, Edward hajafa, Edward hajafa, Edward hajafa, anavua kamba kochi huko.
Ah, kaka umechelewa kidogo mwenzangu hapa ndo dua lishapita, umechelewa kidogo.
La.
Kwa hiyo tunakufanyaje? Tunakusongea ugali na miguu ya kuku lazima ule. Sawa.
Wewe umefiwa?
Sawa, nimefiwa sasa tunamsongea ugali au haufai na ugali?
Marehemu hai.
Marehemu mwenzangu, marehemu hajafa.
Basi ukuwepo shangazi.
Niambie. Niambie mwanangu.
Maana juzi wakati tunalizana ulikuwepo vizuri, wote tumelizana.
Tumelizana wote. Tumelizana wote.
Wote tumelizana hapa shangazi yangu. Ea.
Yaani kaeka mimi tena huku nimefiwa, watoto wangu hawana baba, watoto wangu mimi.
Ulinicheka
Leo tunashangaa mwenzangu.
huku mimi tena, oh, mjomba, mjomba nimefanikiwa ndo unakufa.
Mjomba huyu mwenzangu, mjomba inakuwaje?
Mjomba, leo niko kwa Zamaradi, mjomba ndo unanitoka.
Tumelizana hapa eka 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 eka.
Joy ndo katuliza hatari mdogo wangu.
Joi mwenzangu, baba we.
Joy katuliza, katuliza mama. Mimi sina baba, baba nimekuona miaka 2, leo baba naona kaburi.
Tuta ba so kaburi tena, maana kaburi ulione ili hapa nasikia tu.
Babangu. Huyu ni mamake na Joy. Mjomba wangu alosadikiwa akafariki, huyu ni mke wake wa kwanza. Kwa hiyo ni mamake mzazi na Joy.
Sasa.
Mamake mzazi na Joy, na mamake mzazi na mdogo wake na Joy yule wanaomuita Abu.
Abu.
Joy huyo hapo. Yule alo kwenye kama kuna clip uliona kwa zama, ana mapengo hapa na hapa.
Alio hatari sana. Jamani tupo kwenye dua lakini.
Hata ikabidi sasa atumwe kaka mdogo wake na dada yake ndio akamwangalie mpaka huko. Kwenda kule wakasema hai, mmeona ile shule, maana ni mchoraji mzuri sana huyo Edward. Umeona nani? Umeona hiyo shule? Hiyo shule kaichora yeye. Edward hajafa na namba zake zipo hapa, ngoja tumpigie. Ikapigwa simu, kupigwa marehemu kapokea simu. Mimi sijafa baba, mimi nipo. Watu tushalizana, watu tushanani, tushaandika daftari ya michango, lakini daftari ya michango babake alisema msichangishe kwanza, pengine maana huyu ni msanii. Aidha akasema amekufa, tunaweza tukasema amekufa, kumbe kamwambia mtu tangaza mimi nimekufa. Kwa babake akasitisha, anamjua mwenyewe mwanae, akasema daftari la michango msilichangishe. Na wajomba zangu hata hawakuja kwenye ule msiba, wala mama zangu wadogo hawakuja kwenye ule msiba. Baadaye tena ndio ikaja kusemekana kwamba marehemu kumbe hajafanyaje? Marehemu hajafa.
Mpaka leo yuko hai, lakini watu tushalia, tushapika ubwabwa na maharage, nishamstopisha shooting camera, usije mimi mwanzo nimefiwa hivyo.
Ubwabwa umeisha. Kwa hapa tukusogeni ugali mle.
Ngoja nisuze kikombe hiki mnitilie na mie.
Ugali na miguu ya kuku. Au miguu ya kuku au kameramani. Huku tuko Uswazi, umeshiba hiyo vipi? Maana kila siku unaruka viunzi.
Huku ndo Uswahilini na kijuisi cha 500 mnagawana na familia nzima.
Sema mwenzangu. Ehe, umeona?
Babu wangu hajataka teka, akajipimia kiglasi chake pale, kadabo kiki, anashushia tu.
Na maisha yetu yanaenda, ndo Uswazi huko.
Ananiuliza, kwani Zamaradi amekuja?
Tumeshazoea.
Avya. Bosi wangu simdhalilishe tena babu. Kila mara tena.
Usimzalilishe. We kata tu hapo, mambo mengine yaendelee. Kwa hiyo kajikatia pale chajelo au chabuku.
Juisi tamu, chajelo. Kakiweka kwenye double kiki.
Au kameramani kampa pale kimoja kizima cha 2000.
Ana ba.
Nikiwepo kama mie wa ukweli. Asogodo. Watakaosema waseme.
Sana, na wewe ndo dadangu anaitwa ukweli.
Wakisema oh, ndugu yako mpya, kwani kulikuwa na mama zamani.
Umeona eh? Ndugu yako atabakiwa kuwa rais.
Kama zamu yako imeisha imeisha. Maisha hizo nao wajidai.
Au vipi dadangu?
Ila nakwambia mdogo wangu, kazi umeipata, ila epukana na makundi. Makundi yanakupotosha. Usimwone mtu mzuri anakuja kwako kumbe uongo, anakuja kukuchota akili ili nini? Unyalopoke wakuharibie.
Sana sana.
Nakushauri hilo ndugu yangu.
Hadi wewe dadangu wa ukweli.
Maana niliposikia tu sasa hivi wewe Mama Samia mpya, mimi mwenyewe pia labda yani nafsi yangu pia ilifurahi. Nikasema pia ndugu yangu nitaenda nitamweka chini, nitamkalisha, nitamwambia. Achana na ukimwona rafiki kujia, basi mwangalie tu anachokiongea yeye, lakini usitoe mdomo wako kuropoka.
Yule ana
Anakuharibia kazi.
kweli.
Sawa? Ndio hilo ndugu yangu.
Pale sasa tunatoka kuombea marehemu, kwa hiyo pale ndo kuna dua pale. Ndio ule ulimuona kaungua yule dada yangu yule. Yule dada yangu mtoto wa nani wa mamangu mkubwa, kiukoo yani. Ndio akananiambia sio kila kitu kumwambia mtu, ili swala la kusema Zamaradi anakufanyia sherehe kila mtu anajua, yani dunia nzima inajua hadi kwa kopa.